آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأحبابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله. اللهم ربنا لك الحمد، سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أما بعد، ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema zake zote alizotuneemesha, na kubwa kabisa ya neema hizo ni Uislamu. Uislamu ndio neema kubwa kuliko zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mja wake. Hakuna kama Uislamu. Lakini Uislamu kaja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye akaambiwa yeye ni rehma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukupeleka ewe Muhammad ila kwa ajili ya kuwarehemu walimwengu. Kama tukisema hii rahma ibaki juu ya umasdari wake, iwe ni masdari, manake rahma hutumika kama masdari na hutumika kama ismu. Kwa tukisema hii ni masdari kama ilivyo masdari, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amemleta kwa ajili ya kuturehemu sisi walimwengu. Na kama tukisema kwamba rehma ni ismu, kama ilivyo katika hadithi, inama ana rahmatun muhda, katika singinezo mimi ni rehma iliyotolewa hidaya, iliyotolewa zawadi. Basi wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka wewe ila hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu. Kwa vyovyote itakavyokuwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea Uislamu, na huu Uislamu ndio hiyo neema kubwa kuliko zote. Ndio yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni rehema kwetu sisi watu tunaopata Uislamu. Bushra lana ma'shara al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadim lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umam. Sema bushra lana, furaha yetu, bishara yetu, maashara al-islam, sisi watu wa Uislamu, inna lana min al-inayati ruknan ghaira munhadim, hakika tunayo sisi katika msaada wa Mwenyezi Mungu nguzo isiyokuwa yenye kuvunjika. Lamma daa Allahu daina li taatihi, zamani alipolingania Mwenyezi Mungu mwenye kutulingania sisi kwenye taa yake, biakrami rusul, kwa mkarimu, kwa mtukufu mno wa mitume, kunna akrama al-umam, tumekuwa bora ya nyumba zote. Kwa Waislamu tuikumbatie sana hii rehema, tufuateni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehema hata kwa wasiokuwa Waislamu.
Akasema ila rahmatan lil alamin, ila ni rehema kwa walimwengu wote. Na ndio pale aliposema laqad jaakum rasulun min anfusikum, hakika amewajilieni nyinyi mtume anayetokana na nyinyi wenyewe wanadamu. Azizun alayhi ma anittum, ni kubwa, ni jambo zito juu yake taabu yenu, ile taabu mnayopata, ile mnalowapata. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo gumu na jambo zito sana. Alafu asema bilmuminina raufur rahim. Kwa haya ya kwamba jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, na maana hiyo ni kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo hata asiyekuwa Muislamu anapopata tabu, anapopata mateso, Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni jambo linalomuumiza kabisa. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akamwambia fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, hakika wewe fala'alla fiili au harfu inayofahamisha taraji ikija kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inafahamisha hakika. Laalla, hakika wewe Muhammad, baqi'un nafsaka, ni mwenye kuiangamiza nafsi yako, ala atharihim, kwa sababu yao hawa, lam yu'minu bihadha alhadithi, wakitoyaamini mazungumzo haya, wakitoiamini Qur'ani, hasa kwa masikitiko ya kuwasikitikia. Kwa hata wale ambao walikuwa si waumini, kwa kutoamini kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lililokuwa likimuumiza sana. Ndio maana akaambiwa fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Wewe Muhammad, wewe awidhisha, wakumbushe, wewe kazi yako ni kukumbusha tu, wewe kutowalazimisha hawa wanaoamini. Maanake yaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata tabu sana juu ya wale wasiokuwa waumini kuendelea juu ya kutoamini kwao, na ndicho kilichotokea wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza na wale mabwana wa Maka, wale Sanadid, akaja Abdallah bin Ummi Maktum akamwambia, ya Muhammad, alimni mimma allamaka rabbuka. Yeye Abdallah bin Ummi Maktum radhiallahu anhu alikuwa ni mtu kipofu, haoni. Kwa alikuwa haoni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashughulika kuzungumza na watu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakazania sana watu wale ili waingie katika Uislamu, akijua kwamba kuingia kwao basi atawapata na wale wafuasi wao, atawapata na wale watu ambao hawafikii utukufu wao. Kwa pale alikuwa akishughulika nao kwa ajili ya umma wake ambao hawajamuamini bado. Baada ya Abdallah bin Ummi Maktum kufika pale na kumwambia Mtume maneno yale, nifundishe baadhi ya aliyokufundisha Mola wako, kile kitendo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakikumridhisha. Kawaida kwa mtu yote, kama unashughulika na jambo uko serious, alafu akaja mtu akakukatisha, huwezi ukawa umeridhia, unachekelea. Kwa ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio Mwenyezi Mungu akamlaumu akamwambia, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkara fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Hapa pana lawama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lawama ndani ya taadhima. Wote asema abasa watawalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuelekea Mtume kwa kitabu katika maneno yaliyo na lawama, badala yake akatumia dhamiri ya ghaib, abasa, tena watawalla, anjaahu al-a'ma. Hapa pana iqamatu al-ghaibi maqam al-khitab, yani dhamiru al-ghaibi imewekwa mahali Dhamiri ya khitabi. Kwa nini? Taadhima linabii sallallahu alaihi wasallam wa tashrifan lahu liadami muwajahatihi bilkhitabi fi maqami llawm walitab. Kwa kumwambia Rasul tawalla ajahu al-ama. Sasa huku ambia wama yudrika la'allahu yazakka, unajuaje kwamba huyu huenda akaudhika? Yule ambaye ametosheka, wewe washughulikia, washughulika naye, si juu yako huyu kama hatojitakasha, mwangalie huyu ambaye apatafundishwa maanake. Lakini huyu akijitakasha akijitakasha, achana naye, usiumie. Waumia nini wewe na huyu? Ndio maana yote hii ni ile ile azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, kwa ile hirsi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka hawa mabwana wakubwa wa Quraysh waingie kwenye Uislamu, kuingia kwao ambapo kutawaingiza na watu wengine, ndio ilipelekea kukunja uso kule. Sasa watu wanasema kukunja uso sio tabia mbaya, wanakuwa kwa tabia mbaya, sio tabia mbaya. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghdabu lillahi la li nafsihi la li haqi nafsihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikasirika kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo hapa kukunja uso huku hakukunja uso kwa yeye kwamba yeye kakosewa adabu au yeye kafanywaje, hapana. Ingawa kwa akili ya kawaida inaweza kuwa kakosewa adabu, lakini huyu mtu anapewa udhuru, ni kipofu, haoni. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa ni hilo tu, asingekunja uso. Mangapi wamefanyia? Imefikia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigwa katika mara moja, nguo imevutwa mpaka ikatoa alama. Amemgeukia aliyefanyia kitendo kile huku akiwa anatabasamu, bwana nigaie bwana, mimma afaa Allahu ilaika, hebu katika vile Mwenyezi Mungu ghanima alizokupa nipe na mimi bwana. Mtume akatabasamu na anaamrisha mtu yule apewe. Itakuja kuwa mtu kuja katika mazungumzo kwa kama ilikuwa ni fungu lake yeye, yani ingekuwa ni heshima yake tu pale kwamba alikuwa azungumza na mtu, Mtume asingekuja uso. Lakini kuna kitu ambacho alikuwa anakikazania kwa ajili ya ummati wake, kwa ajili ya wale anaowalingania awaokoe na moto, harisun alaikum, na kwa ajili ya wale walio nyuma ya wale nao pia awatoe kule waliko, awalete katika njia iliyo sawasawa. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akaambiwa ni rehema kwa ulimwengu. Ndio hiki alichokuja nacho tunatakiwa tukithamini sana, na sisi Waislamu hasa wafuasi wake yatakiwa tuweke mbele maslahi ya jamii ya kiakhera na ya kidunia, kama alivyokuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutazame wengine kwanza kuliko sisi. Ahiba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu kile unachojipendelea wewe. Kwa na sisi tupende kuwaongoza watu, tupende kuwasaidia watu. Ndio maana mara nyingi huwa tunazungumza sana, hasa na vijana waalimu wa madrasa, kwamba tusomesheni sana dini tuliyojifundisha kwa ajili ya jamii, tuwaokoe watoto wa jamii ya Kiislamu, tuwasaidie Waislamu kuwafundisha dini yao, kuwafundishia watoto wao, basi na kujitazama sisi wenyewe. Na hata wanaosoma walio katika madaris pia wasome kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wapate radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini pia wasome kwa ajili ya kuisaidia jamii ya Kiislamu kwa ilmu watakazozipata kwenye madarisi zao. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana hata alipokwenda kule Taif, baada ya hali ya Maka ilipokuwa ngumu sana, akaamua kuhamia Taif.
Ambako huko pia ni kwenye nyumbani kwake. Alipofika kule, watu walianza kumshambulia, piga mawe, wakatolewa vijana wadogo wadogo na watu wale ambao wapumbavu wale ambao wanafanya mtu lolote, akashakiziwa, wakapiga mawe na kumzomea na nini, akarudi. Lakini katika kurudi kwake, Jibril huzuni alikuwa nayo na taabu aliyopata, Jibril alayhi salam akatumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme tu nini kifanyike. Lakini alisemaje? Watu huenda wakatoka katika migongo yao watakaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakaomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu niambie, kama ni mimi na wewe, ikiwa wewe pale madrasa unaposomesha wakiwa pana mzee tu akupiga vita, watamani yako. Kwa kuna mzee mmoja fujo la tabu kweli madrasa kwako pale, kila siku leta vikao vya kusulubu, mara leo kufanya kisa hiki, kesho kile. Ukikaa Mwenyezi Mungu, tufanyeje huyu mimi? Kuna wengine asubuhi kwamba shekhe atufundishe hizo dua. Kama hiyo ni bwana, kwani haifanyi kama wale kumwombea Mungu tu akagongwa na gari akafa. Agongwa na gari, alafu sasa wewe thawabu utapata wapi? Lazima upate mtu huyo anayekusumbua, anayekupa shida katika kazi yako, ili ukutane na mtihani.
Tumswalieni Mtume Muhammad.
Mitihani hii inapokupata ndio wewe unapoweza kupata daraja. Kwa kikubwa kitakachotusaidia sisi wenyewe kwanza tunaosomesha, sisi ambao tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashatusaliti na kazi hii. Cha kwanza kabisa, angalia maslahi ya umma, angalia maslahi ya jamii, usiangalie maslahi yako wewe. Angalia kwamba ulichopewa wewe wengine hawana. Ukitizama hivyo, basi wewe unaweza kukaa popote ufundishe dini ya Mungu, hata kwa Boza na Mpirani. Hata ukachukuliwa leo ukapelekwa Umasaini huko ndani ndani, utakubali, ambapo huko hakuna dini kabisa, lakini wako Waislamu wachache, utakubali na utakwenda wasomesha na utawasilimisha na maisha yako pia yatakuwa mazuri. Lakini baada ya vipi? Usendosomesha upate raha. Na ndio hivyo, kuna watu wengine mtu akwambia kwamba bwana Sheikh, bwana Septemba pazuri bwana, pazuri gani bwana wewe? Wataka mahali pazuri kwa kazi ya kusomesha dini? Hiyo haijatokea. Kazi ya kusomesha dini hapo upate mahali pazuri. Hii sio kazi nzuri. Hii ni kazi ya akhera tu. Mwenyezi Mungu akiona kwamba huyu nikimpa mtihani mgumu huyu atashindwa, ndio pale sasa kupitishia pitishia visenti senti, ukaweza nunua maandazi, weza nunua sukari, ukitaka kwamba ngoja leo ninunue TV, wapata hela kununua, na kingamuzi chapatikana, watoto waenda shule na madaftari, uniform hazijachanika. Yaani hapo Mwenyezi Mungu kaona kwamba huyu hatoweza. Lakini hasa asili ya kazi hii ni ya kazi ya Mtume. Anaambia Mtume alikuwa na raha mwaka gani huo Mtume alistarehe? Mtume kustarehe. Mtu kafa, kanzu yake ya chuma iko rahani kwanza, Niambie, kanzu ya chuma ya Mtume iko rahani. Mtume aenda kopa aeka kitu chake rahani kwa sababu ya kula tu, chakula hiki chakula. Anaambia ni nani kaeka kanzu yake katika sisi kwa sababu hana hela ya kula? Nani? Kama sio huna hela, kuna duka utakopeshwa. Ukapambana kilo moja ya unga sembe hapo na mtilie na maharage kidogo robo hapo, na viazi moja mafuta, atakuletea hela, wapewa. Sisi hatuna dhiki. Kwa sasa kama tunaitaka hasa kazi ya Mtume, kama hizo fadhila za talibul ilmi si afdalu inda Allahi, Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Kama tunataka fadhila hizo, tujue kwamba dhiki ndio rafiki yetu, tena hasa mwanzo. Ma adalla Allahu biilmin qat, si ndio? Wala aza bijahilin qat. Mwenyezi Mungu hakumdhalilisha mtu pamoja na kuwa anayo ilmu kabisa, wala hakumtukuza mtu pamoja na kuwa mjinga kabisa. Hiyo inakuja wewe mwenyewe kwanza, hiyo elimu yako waijua thamani yake, waijua kazi yake. Kama huijui kazi yake utateseka. Kama hivyo utafuta mahali kuzuri kuzuri utateseka. Watafuta mahali ambapo pana mdhamini anayelipa mshahara vizuri, ujue wewe utakutana na fitina na mabalaa. Kwa sababu gani? Wataka vizuri, wewe hujui kazi yako. Na kama wewe hasa sema mimi nasomesha dini, nataka watoto wa Kiislamu wajue dini, hata wazee wa Kiislamu waje wakae chini niwasomeshe, kina mama wa Kiislamu waje wasome. Basi wewe piga kazi, piga kazi, piga kazi, utapata maadui, vikwazo hivi na vile. Kuna watakaosema hapana, huyu aondoke hapa. Kuna wanaosema kaja hapa hana chochote, lakini sasa ajenga huyu nyumba hapa. Kwa nini ajenge nyumba? Kwani kwao hapa wapo watakaosema hivyo. Maana itafikia mpaka waanza kujenga sasa nyumba kwenye miji ya watu, na wenye miji wengine hawana nyumba. Ndio hapo sasa watakapoanza sasa kupelekwa nje. Lakini kama mwenyewe yote hayo ingia huku yakatoka na huku, mwisho wa siku utajikuta wewe ndiye shekhe wa pale, utajikuta wewe ndiye bwana. Lakini ukisema kidogo, wazee mna fitna msikitini hapo, ingia msikitini wazee watu wana hasadi, watu watakwenda motoni kabisa hawa. Mzee ushaharibu, ufai wewe, yaani wewe ufai kwa kweli. Msikitini tena siku ya Ijumaa pengine hapo kuna wapita njia wasikia mzee washambulia wazee mtindo mmoja, ushashinda tayari. Yaani anatakiwa vile vile kijana mabaya ndio kama mafuta yako ya kupaka mwenyewe wapaka watia kama tiba. Ikiwa hivyo wewe wala hutokufa maskini kama alivyokufa Mtume. Sasa Mtume mwenyewe si alikataa bwana, ombi litaka kugeuzwa iwe dhahabu, akasema hapana, sitaki mimi mambo hayo. Kwa nayo utaletewa vineema vidogodogo vya kukustiri. Ndio hiyo hadithi sasa, ma adalla Allahu biilmi, sasa itafanya kazi yake. Lakini kwanza ulimalu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Fanyeni kwanza amali, kwanza fanya kazi kwa miiko yake, kwa inavyotakiwa, kwa sharti zake, alafu Mwenyezi Mungu ataiona kazi yako na mtume wake huko kaburini aliko, wala si shekhe kama usema hivyo. Mtume ataona pia kazi yako huko kaburini aliko, na waumini ulionao pale pia wataona kazi yako. Alafu basi maslahi yote yatapatikana ya kidunia na ya kiakhera. Bora tu yale maslahi yakipatikana, si yakakutoa sasa kwenye reli. Maanake maslahi nayo pia ni mtihani. Unaweza ukajikuta mambo yananyooka hivyo, unaanzisha biashara bila siki, kusomesha sasa basi. Wewe kila siku uko pale barabarani na mzigo wako wapeleka Tanga kuuza. Sasa mwalimu mfanya biashara, au pia unaweza ukakuta umekuwa mambo yamenyooka, neema nyingi, unaanza sasa kumwasi Mungu. Vijana wengine, mwalimu wa madrasa amepata hela, anaanza kula mirungi na maskani ya mirungi na pengine na wanawake pia. Sasa huyo tayari kishapigwa kibao na shetani kwa kando, na hakuna kiumbe mbaya kama huyo. Wewe ukiwa mwalimu wa madrasa, kitu cha kujitahadhari nacho sana ni maasi. Kama wewe ni mwalimu, usimuasi Mungu, sumu kubwa sana. Na katika maasi atakayokuporomosha na atakayokutia motoni ni zinaa. Mwalimu alafu wazini, kwa nini uzini wewe mwalimu? Kwanza wazini na nani? Kati pale kijijini kote pale, kama si mwanafunzi wako ni mke wa mwanafunzi wako, ni mke wa mzazi wa mwanafunzi wako, ni mwanafunzi wako wa kike mtu mzima. Hiyo nafasi uipataje?
Na nani? Kama ni nje ya hao, basi labda sio kwa Uislamu ndio ufai sasa. Na ukisema enda kwa jirani, yani utoke hapo mpaka kwa jirani ukazini, yani hakuna nafasi ya mwalimu wa madrasa kuzini hata kidogo, yani hakuna kabisa. Kama kweli wewe ni mwalimu na unajiheshimu, huwezi kuanzaje? Sitashangaa sana kusema kwamba kuna mwalimu bwana huko hafai huyo bwana, kwa wasichana huo mwalimu tunasema mwalimu huyo shetani. Haiwezekani mwalimu kufanya kitendo hicho kabisa. Yani kama wewe ni mwalimu hasa, waijua nafasi yako hasa, wote wakubwa na wadogo wote ni wanao, hata wale wazazi wa wanafunzi wako pia ni wanao. Wewe ndio kiongozi wao bwana, wewe ndio baba. Wewe umechukua nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum, si ndio? Sasa kama wake za Mtume ni mama zetu, maanake yeye ni nani? Yeye ni baba. Kwa wewe mwalimu wa madrasa, ukishakuwa mwalimu kama hapo Maboza, wote ni wanao, wake kwa waume, hata wale wazee wanaokuzaa pia ni wanao. Utawapa heshima yao ya uzee, haina maana kwamba ni wanao sasa uwatume. Kija mkute mzee wa watu hapa, mtu mzima, mzee, sasa naomba kidogo ukachukue maji ya kunywa. Sijui kama utakuwa una maana katika jamii kama wewe, au mzee mtu mzima akakosea mkaripia, maana ukiuliza ni wanao wote. Mwingine asema siku ile kwenye maulidi wote ni wanao. Je, hali utakuwa una akili mbaya kuliko wote? Ni wanao kwa maana ya kwamba wewe ndiye kiongozi wao wa kiroho, wewe ndio mlezi wao wa kiroho. Wewe watakiwa ukemee kila baya wanalolifanya. Yatakiwa watu hata kama wana mabaya yao, lakini wafanye siri kwamba walimu wakijua heshima yangu itashuka sana. Lakini hivyo sio tena, wewe ndio mfanyaji mkubwa tena jamani. Ikitajwa dhulma, wewe ndio dhalimu wa mwisho. Ukikopa hulipwi, ukipewa amana za watu upeleke hazifiki. Msikitini kibubu utakivunja wewe, kile cha michango ya msikiti uchukue hela ule. Hao mwalimu gani? Kwa hiyo bwana, mwalimu wa madrasa ni kazi ngumu kuliko tunavyodhani. Kama ambavyo kuisoma elimu ya dini pia ni kazi ngumu kuliko tunavyodhani. Vile ukisoma isome ukijua kwamba umejitia katika masomo magumu sana. Sasa sio masomo darasani tu, ni masomo ambayo ukitembea takiwa utembee nayo. Adabu wewe ndio wa kwanza, una adabu kuliko watu wote. Nidhamu wewe ndio mwenye nidhamu kuliko chochote. Mpaka usafi wa mwili wewe ndio msafi kuliko watu wote. Wewe ndio smart, mtanashati, nguo zako nzuri, sio za kihuni. Maanake siku hizi wakuta wa madrasa pia na wanafunzi wa madrasa wavaa zile suruali za viarake zile, kijezi kimebana, alafu kuna viarake na magotini.
Sallu ala nabi.
Suruali hakuna kutaka kuipandisha, maanake zamani kwa zateremshwa kusudi zile suruali zile zateremshwa kusudi za hapa nusu makali, lakini siku hizi zimeshonwa hivyo, hata ukaipandisha ipande, ukuta mtu apata tabu kavaa suruali yake mpya dukani, na kila saa iko hivi. Wewe kwani hakuna nguo ila hii? Wavaa nini bwana wewe? Ajabu kabisa. Kwa kila watu wana nguo zao, zile ni nguo za wale watu wa ndio wanaovaa zile, sio sisi. Sio tunaelewana hiyo? Sio kijana mara sasa unavaa nguo zile. Ukuta mtu kama yule mzee Enzi pale, eti naye kavaa nguo hizo. Si ajabu jamani. Eti kisa kadogodogo kanaipandisha na wale watu wa nini. Kwa hiyo jama, kila watu wana mavazi yao. Kwa suruali ni nini? Wewe ni mwalimu, wewe ni mwanafunzi wa madrasa, jua kwamba kuna personality yako, watakiwa ujiweke kwenye personality hiyo. Zamani hata wasomi wa kishule pia walikuwa wana nguo zao, lakini siku hizi naona hakuna tofauti, wao na wahuni sasa. Kenda mwakishule utakuta hizo jinsi za kubana zimevaliwa Na maofisa mle ndani, hata wadada pia wanavaa suruali za kubana. Zamani tumezoea zile zavaliwa baa na mabaa meni, lakini siku hizi ofisini kabisa wakuta anayekuhudumia kama suruali imembana. Ni maadili ya wapi jamani haya? Mbona hayapo huku kwetu? Kwa sisi Waafrika hatuna haya, wala huko Tanzania. Kwa kikubwa jamani, kila mtu aijue nafasi yake. Wewe jua nafasi yako, wewe ni mwalimu, ni mwanafunzi wa madrasa, basi wewe ni kioo cha jamii. Inatakiwa kila baba, kila mama atamani mwanawe awe kama wewe, ndio inavyotakiwa. Kila mzazi atamani mtoto wake awe kama ulivyo wewe. Sasa mbona wajeuri ni nyinyi mnaosoma madrasa, viduku mnaonyoa ni nyinyi mnaosoma madrasa, hizo miniskata nini mnaovaa ni nyinyi mnaosoma madrasa. Jamani, inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze, atunufaishe, atujalie kuwa sisi ndio wafuasi wa kweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa sisi tunaokusanyika kila siku kwa ajili yake. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.